إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea misimu mingi, misimu ya kheri, misimu ambayo kila mmoja wetu anatakiwa ajitahidi kufanya ibada ili kuzidisha na kupandisha imani yake. Ni misimu ambayo as-saidu, mtu mwema, anajitahidi kufanya taa, na mtu muovu anarudi nyuma na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika misimu hiyo ya kheri aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msimu huu wa mwezi wa Muharram. Mwezi huu tulionao, mwezi wa Muharram, ni katika misimu ya kheri. Mwezi huu wa Muharram ni katika miezi mitukufu aliyoiashiria Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffah kama yuqatilunakum kaffah wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idadi ya miezi, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi kwa Allah ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa sawa. Thumma qala ta'ala fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo yote 12, msizidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi. Waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa, piganeni na washirikina nyote kama wao wanavyokupigeni wote. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, jueni kwamba Allah yuko pamoja na wenye kumcha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuashiria miezi hiyo minne mitukufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaibainisha mmoja baada ya mwingine miezi hiyo minne. Fa fil Bukhari an Abi Bakrata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الزمان قد استدار كهيئته Yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat wa hiya dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka wazi miezi hii mitukufu, Mtume anasema inna zamana qad istadara kahayatihi, zama zinazunguka kama kawaida yake. Inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, tangu Allah alipoumba mbingu na ardhi, zama zinazunguka kama kawaida yake. Thumma qala sallallahu alaihi wasallam as-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Wa hiya Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Kwa tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi mtukufu. Wanasema maulama, katika miezi hii mitukufu minne mmojawapo ni mtukufu zaidi kuliko mingine, na huo ni mwezi huu wa Muharram. Mwezi huu wa Muharram ni mtukufu zaidi kuliko mwezi wa Dhulqa'da, kuliko mwezi wa Dhulhijja, kuliko mwezi wa Rajab, kuonesha utukufu wa mwezi huu tulionao, mwezi wa Muharram. Yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullah, inna Allah subhanahu wa ta'ala iftataha as-sanata bi shahrin haram wa khatamaha bi shahrin haram, falaysa shahrun fi as-sana ba'da shahri Ramadan a'zama 'inda Allah min al-Muharram. Anasema al-Hasan al-Basri, hadha min kibari tabi'in, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ameuanza mwaka wa Kiislamu kwa mwezi mtukufu Muharram, wa khatamaha bishahrin haram, akaumalizia mwaka kwa mwezi mtukufu Dhulhijja. Falaisa shahrun fi sana ba'da Ramadhan a'zama 'inda Allahi min al-Muharram, hakuna mwezi wowote katika mwaka baada ya mwezi wa Ramadhani ambapo ni mtukufu sana kwa Allah kuliko mwezi huu wa Muharram. Falaisa shahrun fi sana ba'da Ramadhana a'zama 'inda Allahi min al-Muharram. Kwa mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu sana baada ya mwezi wa Ramadhani. Pia kumi la mwanzo la mwezi huu ni bora kuliko kumi la katikati na kumi la mwisho. Kumi la mwanzo la mwezi huu wa Muharram ni bora kuliko kumi la katikati na pia ni bora kuliko kumi la mwisho. Walidhalik Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah yaqul wa afdalu shahri al-Muharram wa afdalu shahri Allahi al-Muharram ashruhu al-awwal. Bora katika mwezi huu wa Muharram, mwezi wa Allah Muharram, ni siku 10 za mwanzo. Wa afdalu shahri Allahi al-Muharram ashruhu al-awwal, siku 10 hizi za mwanzo ni bora sana kuliko siku 10 nyingine za katikati na za mwisho. Na ndio maana as-salaf ridwanullahi ta'ala alaihim kanu yu'adhimuna thalatha asharat, walikuwa wakiadhimisha makumi matatu: al-ashru al-awwal min Dhil-Hijja, wal-ashru al-awwal min al-Muharram, wal-ashru al-awakhir min Ramadan. As-salaf walikuwa wakiadhimisha kumi hizi tatu na kuzidisha kufanya ibada. Ndugu zangu Waislamu, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amependekesha ibada adhima ya siyam katika mwezi huu wa Muharram kutokana na utukufu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amependekesha ibada ya siyam katika mwezi huu wa Muharram, siku nyingi za mwezi huu, bali maulama wengine sema mwezi mzima wa Muharram ni sunna kufunga.
Fi sahihi at-targhib an Jundub ibn Sufyan radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد المكتوبة الصلاة في جوف الليل. Mtume anasema bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala inayosaliwa usiku. Inna afdala salati ba'da al-mafruḍa as-salatu fi jawfi al-layl. Bora ya sala baada ya sala za faradhi kwa ubora na thawabu ni sala ya usiku. Mtu akiamka akasali usiku thuluthi ya mwisho ya usiku, sala hii ni bora baada ya sala za faradhi kuliko sala nyingine yoyote ya sunna. Wasalaf ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa jambo hili la kawaida kwao, kuamka usiku wakafanya ibada na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu kwa sala na ibada nyingine usiku wa manane. Walidhalik Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu salafu salih katika aya nyingi za Qur'ani. Faqala ta'ala: tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wanamuomba Mola wao kwa kutarajia rehma yake na kuogopa adhabu yake usiku wa manane. Tatajafa junubuhum 'anil madaji, mbavu zao zinakaa mbali na vitanda. Tatajafa junubuhum 'anil madaji, mbavu zao zinakaa mbali na vitanda. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamwabudu Mola wao kwa kutarajia rehma yake na kuogopa adhabu yake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika baadhi ya tulivyowapa wanavitoa fi sabilillah. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwa sababu ya kufanya ibada za usiku, hususan qiyamul layl. Fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: afdalu salati ba'da al-fariidha salatu al-layl, wa afdalu siyami ba'da Ramadhan siyamu al-Muharram. Bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku, na bora ya saum baada ya mwezi wa Ramadhani ni saumu ya mwezi huu wa Muharram. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusiwachie kheri hizi za mwezi huu wa Muharram kufanya ibada mbalimbali, ikiwemo ibada ya saum aliyoitaja Mtume sallam katika hadithi nyingi mbali na hizi tulizozitaja. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la siyam ni jambo ambalo tunatakiwa tulitilie umuhimu mara kwa mara. Muislamu unavyoambiwa kwamba saumu fulani ni inakokotezwa kusali, saumu fulani ni sunna kuifunga, Muislamu unatakiwa upatilize, usiwache saumu hiyo. Siamu za siku sita za Shawwal, siamu za Jumatatu na Alhamisi, hizi ni saumu ambazo tunatakiwa tuzipatilize, tusiziachie. Ndugu zangu Waislamu, mara kwa mara nasema siamu ni ibada rahisi sana kwetu sisi sasa hivi. Siyam, ibada ya siyam ni ibada nyepesi sana, ibada inayofanywa na hata watoto wa miaka 7, wasichana na wavulana, watoto wa miaka 7 wanafunga, bali wanafunga mpaka siamu za sunna watoto wadogo wa Kiislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusiwache thawabu hizi za rahisi za kufunga siamu hizi za siku za mwezi huu wa Muharram. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika mwezi huu wa Muharram kuna siku muhimu. Katika mwezi huu wa Muharram kuna siku muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza ifungwe, nayo ni siku ya Ashura, tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza siku hii ifungwe na akataja ajiri na thawabu Za kufunga siku hii ya Ashura. Fi sahihi Muslim an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala su'ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an siyam yawm Ashura faqala yukaffiru as-sanata al-madiyah. Wa 'inda Ibn Majah يقول صلى الله عليه وآله وسلم صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Mtume sallallahu alaihi wasallam akibainisha na kuweka wazi ajiri na thawabu zilizopo na malipo yaliyopo katika kufunga siku hii ya Ashura. Mtume anasema saumu ya siku ya Ashura hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Siyamu yaumi Ashura yukaffiru sanata almadhiya. Saumu ya siku ya Ashura hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Pia akasema inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, mimi natarajia kwa Allah saumu ya Ashura kufuta madhambi ya mwaka ulio nyuma yake. Ni jambo muhimu ndugu zangu Waislamu. Kama mtu hana madhambi asifunge. Kama mtu mwenyewe amejiamini kwamba hana dhambi hata moja asifunge. Lakini wengi tunajiamini kwamba tuna madhambi mbali mbali. Kwa hiyo kila anayejiamini hivyo anatakiwa amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga siku hii ili amsamehe madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi tuna madhambi. Wengi katika sisi tuna madhambi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubia na kumuomba Allah mara kwa mara atusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo saumu ya Ashura katika malipo yake ni kwamba inafuta madhambi ya mwaka mzima uliopita. Hili ni jambo kubwa sana kwa Waislamu. Ni jambo kubwa. Kufutiwa mtu madhambi si kitu kidogo ndugu zangu Waislamu. Tunamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunamuomba Allah mara kwa mara atufutie madhambi, kwa sababu sisi ni wapungufu. Ndugu zangu Waislamu, sisi si wakamilifu. Ukitoka tu nje sasa hivi utafanya dhambi yoyote, dhambi aidha ya kuangalia au ya kusema au ya kufanya lolote, utafanya dhambi wataka utaki. Zama hizi zetu tulizo nazo ni zama ambazo zinahitaji imani kubwa sana, mtu ajichunge na madhambi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe madhambi yetu kwa hizi sala tunazosali na siamu hizi tunazofunga. Ndugu zangu Waislamu, siamu hii, saumu hii ya Ashura, siku hii ni siku adhim, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Musa na jamaa zake, aliwasalimisha na unyanyasaji wa Firaun na jeshi lake, akamgharikisha Firaun na jeshi lake siku hii ya Ashura tarehe 10 ya Muharram. Kwa hiyo ni siku adhim, siku ambayo Waislamu wanatakiwa wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuokoa Nabii Musa na watu wake waliomwamini na kumgharikisha Firaun aduwullah na jeshi lake lililomkadhibisha Musa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Musa alayhi salam aliifunga siku hii kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi sahihi Muslim, fasamahu Musa shukran lillah, akaifunga Nabii Musa siku hii kwa kumshukuru Allah kumuokoa na unyanyasaji wa Firaun. Fasamahu Musa shukran lillah, Musa akaifunga siku hii kwa kumshukuru Allah. Wasamahu sallallahu alayhi wa sallam wa amara bisiyamihi, Mtume akaifunga siku hii akawaamrisha masahaba waifunge. Na hii ndiyo saumu ya mwanzo katika Uislamu iliyokuwa ni lazima. Ilikuwa ni saumu ya faradhi, saumu ya Ashura kabla ya kufaradhisha Ramadhan. Saumu ya Ashura ilikuwa ni lazima kwa Waislamu. Kwa hiyo Mtume aliifunga, wa amara bisiyamihi, akaamrisha ifungwe siku hii ya Ashura. Lakini baada ya kufaradhisha Ramadhan, saumu ya Ashura ikawa ni saumu ya sunna ila yaumil qiyama. Ndugu.
Ndugu zangu Waislamu, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim baada ya kuamrisha kufunga siku hii, miaka ikaendelea kwenda, Mayahudi wakawa wanaiadhimisha siku hii, bali Mayahudi na Manasara wakawa wanaiadhimisha siku hii. Mayahudi wakaifanya ni siku ya Idi. Jinsi walivyoiadhimisha sana siku hii, wakaifanya ni siku ya Idi. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mayahudi wanaiadhimisha siku hii na wanaifanya ni Idi. Kwa tunapofunga kama tunawatia aid, tuna aid Mayahudi kwamba na sisi tunawafikiana nao, tunajifananisha na Mayahudi katika kuiadhimisha. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha kana al-amu al-muqbil sumna tasi, ukifika mwaka ujao tutafunga siku ya 9. Idha kana al-amu al-muqbil sumna tasi, ukifika mwaka ujao tutafunga siku ya 9 kwa ajili ya kuwakhalifu hawa Mayahudi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول فلما كان آخر عمره صلى الله عليه وسلم بلغه أن اليهود يتخذونه عيدا. Mwisho wa umri wake Mtume sallam ikamfikia kwamba Mayahudi wanaifanya siku hii ya Ashura ni Idi. Faqal la in ishtu ila qabil la asumanna tasi, nikifika mwaka ujao nitafunga siku ya 9, Tasua. Kwa nini? Kwa kuwakhalifu Mayahudi hao. Lakini Mtume sallam hakufika mwaka huo, Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua. Idhan ikabaki ni sunna kufunga siku mbili, Tasua wa Ashura, tarehe 9 ya mwezi huu na tarehe 10 ya mwezi huu, ambapo itakuwa Alhamisi na Aljumaa inayokuja. Ni sunna kufunga siku mbili. Sheikh Al-Albani rahimahullah يقول مراتب صيام عاشوراء مرتبتان. الأولى أن يصوم اليوم العاشر، أن يصوم عاشوراء ويوما قبله التاسع تاسوعا. Martaba ya kwanza ni mtu kufunga Ashura siku ya 10 na siku ya nyuma yake 9, 9 na 10. Almartabatu thania an yasuma Ashura liwahdihi, ni kufunga Ashura peke yake. Thumma qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, amma siyamu yawmin qablahu wa yawmin ba'dahu fahadithuhu dha'if. Ama kufunga siku moja kabla yake na siku nyingine baada yake, hadithi yake ni dhaifu. Kama mtu anataka kufunga mwezi mzima, anataka kufunga siku 20, aendelee, lakini asiitakidi kwamba kuna hadithi inayosema afunge Tasua na Ashura na hadi ashar. Hadithi inayoelezea siku ya 11 ni hadithi dhaifu. Ndugu zangu Waislamu, kuonesha umuhimu wa saumu hii, fi siyari a'lami nubala al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah yaqul kana az-Zuhri rahimahullah yasumu fi safar. Alikuwa az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, alikuwa akifunga siku ya Ashura safarini. Faqila lahu lima tasumu fi safar wa kunta tuftiru fi Ramadhan fi safar, kwa nini wafunga wewe safarini Ashura wakati mwezi wa Ramadhani unafungua safarini? Faqala rahimahullah inna ramadhana lahu iddatun min ayamin ukhar wa Ashura yafut. Ramadhani ina siku nyingine za kulipa, lakini Ashura haina kulipa. Ikipita imepita mpaka mwakani, na hatuna uhakika wa kufika mwakani. Inna Ramadhan lahu iddatun min ayamin ukhar wa Ashura yafut. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.